Yes, mambo vipi? Ni yule rafiki yako Kabwiga. Leo na maswali matano pia, ni upuuzi wa Kabwiga na maswali matano ya Kabwiga. Maswali yangu na kipuuzi, kama yatakwaza nisamehe tu. Maswali yangu leo yanahusiana na ndugu zangu waliokoka. Yes. Swali langu la kwanza linahusiana na wanakwaya, mpaka swali la tano linahusiana na wanakwaya. Mi natamani kujua wanakwaya wanafanyaga kazi saa ngapi au wanafanyaga biashara saa ngapi? Kwani najiuliza hii kitu, wana mazoezi siku ya Jumatano, wana mazoezi siku ya Jumanne, wana ibada siku ya Jumatano, wana mazoezi siku ya Alhamisi, wana ibada Jumatano, wana mkesha Jumamosi, wana ibada Jumapili. Hawa watu wanafanyaga kazi saa ngapi? Ndio swali langu la kwanza leo. Oh yes, swali langu la pili kwa siku ya leo kwa kuhusiana na wanakwaya wa kirokole ni pesa nyie, biashara zenu au kazi zenu huwa zinazalisha kiwango kikubwa kiasi gani? Unatoa sadaka Jumatano, unatoa fungu la kumi Jumatano, unatoa malimbuko Jumatano, unatoa sadaka Ijumaa, unatoa sadaka fungu la kumi Ijumaa, unatoa malimbuko Ijumaa. Lakini kwenye swali la kwanza nimeuliza ratiba yenu ilivyo ngumu, bado baada ya kutoa hivi vitu vyote, bado Jumapili unatoa tena sadaka, unatoa fungu la kumi, unatoa malimbuko, bado unakaa mbali, unatakiwa kupanda ya magari mawili. Mara nyingi wanakwaya na waonaga huwa wapandagi madaladala wengi wengi, wanatumia pikipiki, wana request, wengine wanatumia bajaji, mpaka wengine kutumia magari ya kukodi. Swali ni huwa najiuliza, nyie biashara yenu au kazi zenu, kwenye kazi huwa mnalipa kiwango mara ngapi, kiasi gani? Au kwenye biashara yenu huwa mnapata faida kiasi gani? Na je, huwa mnafanya biashara gani ambayo inalipa kiasi hicho, kiasi kwamba sisi ambao sio wanakwaya tunatoa sadaka Jumapili tu mara pengine, lakini yenyewe kwa kusuasua kweli kweli, mara pengine nauli changamoto. Hilo ni swali langu la pili. Yes. Swali langu la tatu ni urembo mnaokuwa nao. Huyu mtu ambaye tumeanza kuona kutoka kwenye swali la kwanza, ratiba yake alionayo ya Jumatatu, Jumanne kwenda mazoezini, Jumatano kuwa ibadani, Alhamisi kuwa mazoezini, Ijumaa kuwa ibadani, Jumamosi kuwa kwenye mkesha na asubuhi anaamka Jumamosi anaamkia kwenye usafi wa kanisa kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Jioni anakuwa anaanza maandalizi ya mkesha, usiku ni mkesha, Jumapili anaanza kusifu na kuabudu asubuhi mpaka saa 4 au saa 5 ibada inaanza, anatakiwa awepo muda wote mpaka saa 10 ibada zinapoisha, ndo anatakiwa kurudi nyumbani. Lakini huyu mtu tunamuona kila Jumapili anafika kanisani akiwa amebadilisha kucha. Kwa bahati mbaya au nzuri, mimi nimefanya kazi ya kucha. Kuna mtu atakuja na kucha za builder kuziweka kwenye mkono na unakuta ni shilingi 20,000 mpaka 40,000, nafuatana ni wapi alipowekea builder polygel, na pengine mpaka laki sehemu zingine. Lakini mwingine atakaye kuja cheap kabisa atakuja na rangi ya kocha ya jeli au hajabandika. Vipi akibandika hizo rangi? Lakini unakuta akabandika kocha, kabandika kapaka rangi ya builder polygel, kabandika kope, ana wigi jipya kila wiki. Huyo mtu kila Jumapili anakuja na nguo mpya. Swali langu ninalojiuliza ni lile lile, huyu mtu biashara yake inazaa kiasi gani? Kama ni mtoto wa kike hajaolewa, na ukimuuliza atakwambia mimi sina kazi, na yupo kwenye maombi ya kupata kazi, lakini anapata fedha, ana biashara, ana kazi, yupo kwenye maombi ya kupata kazi au biashara, lakini anakuja kila Jumapili, ana nguo mpya, ana wigi mpya, anaandika kucha mpya, ana kope mpya. Huyo ni mtu ambaye ana kazi wala biashara. Sijasema mnajiuza, yeye nachokitamani kukijua, hiyo fedha huwa mnaipata wapi? Hiyo fedha huwa mnaipata wapi? Hilo ni swali langu la tatu. Swali langu la nne, na nisamee tu, lakini nikumbushe subscribe, like, comment kisha share.
Swali langu la nne kwa siku ya leo ni swali la kipuuzi pia, ni yale maombi ya nyumba kwa nyumba ambayo dada zetu huwa mnatwaga kwamba leo tunaenda kufanya maombi ya nyumba kwa nyumba. Huwa ni nyumba gani? Mbona sisi kwetu huwa wajagi, eh? Yaani una nyie mnaendaga, dada zetu mbona wanaendaga kuomba kwenye nyumba zao, alafu hatuwaonagi wao wakija kuomba kwenye nyumba zetu? Na kwa nini maombi yanafanyikaga usiku, eh? Kwa nini haya maombi yanafanyikaga usiku? Au kuna yale maombi ambayo mnaita maombi partner wangu wa maombi, mshirika wangu wa kimaombi. Lakini haya maombi mara nyingi huwa yanahusisha jinsia mbili tofauti na muda huwa ni wa usiku. Ni kweli huwa ni maombi? Ni kweli huwa mnaenda mle kwa ajili ya ibada? Na ni kwa nini hao watu ambao mnaendaga kuomba nao hatukutanagi nao kanisani? Yaani hatukuwahi kuona mkitueleza kanisani kwamba mimi huyu na huyu ni mshirika wangu wa maombi, lakini huwa mnatuaga kama mnaenda kwenye maombi ya watu wawili. Ni nini huwa kinajificha hapa? Dada zangu warokole, nisaidie, nisaidie, yes, nisaidie. Tunajua kabisa kwamba ni kweli kuokoka kufanya sio mwanadamu, lakini je, kama kweli mawazo yangu yanavyosema kwamba huwa mnaendaga kuzini, mawazo yangu yananiambia hivyo kwamba huwa mnaendaga kuzini, lakini kama mnaenda kuzini, mbona nyie hatuwaonagi na mimba? Mnatumiaga kinga, ni kweli au mnatoa mimba? Ni kweli mnatumiaga kinga au mnatoa mimba? Au tuseme nyie mapenzi sio kitu chenu kabisa, yani kwamba nyie okay, mnaweza kwenda kwa mshikaji mkakaa mkapiga story siku ya kwanza, ya tatu, ya nne, ya tano, wiki hivyo, yani ni mshikaji wako tu wa kiume na wewe wa kike, mnaendaga mnakaa mnapiga maombi, mnapiga maombi, mnapiga maombi, mnatoa pepo, mnaharibu nguvu za kiume, mnaharibu mapepo, mna as a prayer fire come out now, combine out out out, tunavunja roho za uzinifu, eh? Wewe mnazivunja roho za uzinifu kweli? Endelea kuungana nami katika swali la tano siku ya leo. Naendelea kukumbusha kwamba usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment. Swali langu la tano kuhusiana na warokole. Mtanisamee tu kama nitawakwaza, mtanisamee tu kama nitawakwaza. Wainjilisti wengi sana tunakutana nao barabarani. Kuna wainjilisti wengi tunakutana nao barabarani wakituambia juu ya namna Mungu anavyowabariki. Anakuambia ukitaka fedha ipo kanisani, ukitaka mke yupo kanisani, ukitaka hiki kiko kanisani. Baba yangu mimi anabariki, mama yangu wa kiroho mimi anaponya. Lakini ukimwangalia yeye anayekuaminisha kwamba baba yake wa kiroho ukihamia kanisani kwao utakuwa na maisha mazuri. Ukiangalia maisha yake, ukiangalia vaa yake, ukiangalia anavyotembea, unaweza kusema huyu mtu hatakula mara pengine ajala, lakini anakuambia tukienda kanisani kwao ndio utafanyaje, tunapata. Lakini vile vile hata ukimwambia bwana, mimi mwenzako nimeokoka au nimeshamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, bado atakwambia mimi nakukaribisha kanisani kwetu, kwa sababu kanisani kwetu ndipo zilipo baraka. Je, ni kweli Mungu anaishi makanisani kwenu tu? Kwenye makanisa yetu sisi hafiki? Misikitini kwetu sisi hafiki? Yaani tunatakiwa tuachane na imani yetu, tuachane na makanisa yenu, tuje kwenye makanisa yenu, ndo tutakuwa tumempokea Kristo, ndo tutakuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kujiuliza ambavyo kiukweli vinatusumbua. Amen. Kiukweli vinatusumbua sana. Tunatamani kupata majibu mengi mengi kutoka kwenye maswali ambayo tunajiuliza. Na ishi nyingine ambayo mimi inanisumbua, neno la baba na mama, baba mama, baba mama. Ni kweli ni sahihi, akishakuwa mchungaji ana sifa za kuchukua ubini wa wazazi wako, yaani kwamba baba yako anaweza akapiga simu Na usiipokee kabisa ukaichukulia poa. Mamaka anaanza akapokea simu na ukaichukulia poa, lakini akipiga mchungaji unatakiwa ukimbie haraka sana, na mchungaji ndo anakuwa baba yako sasa. Baba wa kiroho kapiga simu, baba wa kiroho ananiita. Yani hata kama ni mkeo, yani unakuta ni mke wa ndoa, lakini hajampikia mmewe, ila mchungaji akisema nataka leo nipikie, na mpe hata hela matumizi, yani huyu atakimbia haraka haraka kuhakikisha kwamba pesa inapatikana, anampikia baba yangu wa kiroho kasema, na chakula kinabebwa hotpot ambayo mume wake akawahi kutunzia chakula, sahani ambazo zinatunzwa kabatini ndo zinaenda kupakuliwa mchungaji. Lili mke wangu